Na msikilizaji wangu, mambo ndo kama hayo, wimbo mzuri na mtamu kweli kweli. Wimbo unasema kwamba mama nakupenda, na haswa tukiangazia kwamba leo hii tulikuwa tuna wahongera kina mama kwa kazi nzuri ambayo wanaendelea kuifanya. Sasa hivi nadhani nampisha mwenzangu Margaret Nekesa atupe taarifa, baadaye tutahitimisha makala yetu ya siku ya leo. Kwa hivyo
Swadakta kabisa mpendwa mtazamaji, ni matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya ikiwa ni tarehe 13 mwezi Mei mwaka 2021. Hizi ndizo habari za sasa. Jina langu ni Margaret Nekesa. Sasa ni rasmi kwamba seneta maalum Isaac Mwaura amepoteza wadhifa wake baada ya spika wa seneti Kenneth Lusaka kutangaza kiti hicho kuwa wazi. Hii ni baada ya chama cha Jubilee kumfurusha kwa tuhuma za kukaidi sera na misimamo ya chama hicho na kuwapigia debe wagombeaji wa vyama tofauti vya kisiasa katika chaguzi ndogo zilizopita. Tangazo la spika huyo wa seneti lilijiri baada ya jopo la kutatua mizozo ya ndani ya vyama vya kisiasa PPDT wiki jana kuidhinisha hatua ya Jubilee kumfurusha Bwana Mwaura. Mwanasiasa huyo ni miongoni mwa maseneta maalum 6 wa Jubilee ambao walifukuzwa mnamo Machi mwaka jana kwa kutotii mwaliko wa kutakiwa kuhudhuria mkutano wa maseneta wa Jubilee uliongozwa na Rais Uhuru Kenyatta. Huenda sasa ni dhahiri kwamba naibu rais Daktari William Ruto hana hakika ya kuungwa mkono na wanasiasa wa Mlima Kenya, hasa baada ya baadhi ya wandani wake kumgeukia ghafla na kupigia kura mswada wa mpango wa maridhiano BBI. Baadhi ya wabunge ambao wamekuwa wakipaza sauti majukwani kukemea mswada huo hasa kutoka eneo la Mlima Kenya walishangaza kwa kuupigia kura bungeni. Mbunge wa Bahati Kimani Ngunjiri amekuwa kati ya wanasiasa waliokuwa wakikashifu BBI na hata kuapa katika mojawapo ya mikutano kuwa katu hawezi kuunga mkono. Watu zaidi ya 7 wamejeruhiwa baada ya genge la wahalifu wenye visu na panga kuwashambulia wakazi mtaani Bushiri katika kaunti ya Mombasa. Tukio hilo la usiku wa kuamkia jana limewacha wakazi wa mtaa huo na viunga mwake kuwa na wasiwasi kwamba huenda wahalifu hao wakarudi tena kuwavamia. Mkuu wa polisi eneo la Nyali Bwana Daniel Mamasaba akithibitisha shambulizi hilo alisema msako umeanzishwa kuwanasa majambazi hao wanaoshukiwa kuwa wanachama wa genge la Makali Kwanza ambalo lilikuwa likiwasumbua wakazi katika maeneo ya Kisauni. Kamishna wa kaunti ya Mombasa Gilbert Kitiyo alisema washukiwa wawili walikamatwa na wako katika kituo cha polisi cha Kadzandani wakisubiri kufikishwa mahakamani. Mafuriko makubwa yaliendelea kushuhudiwa katika sehemu mbalimbali nchini, hali ambayo imesababisha uharibifu wa miundo misingi na kuacha Wakenya wengi bila makao. Jijini Nairobi, wakazi jana waliamkia misongamano ya magari baada ya mvua kubwa kunyesha usiku kucha hapo Jumapili. Baadhi ya magari yalianguka kwenye mitaro ya barabara zilizoendelezwa kujengwa, huku baadhi ya wakazi wakilalamikia kupitia barabara zilizojaa maji wakielekea kazini mwao. Kufikia hapo, msikilizaji, sina la ziada ila kutia kikomo. Tuungane tena kesho panapo majaliwa na kutakia siku njema. Kwaheri.
na msikilizaji, mambo ndo kama hayo, muite Margaret Nekesa na taarifa za sasa akisoma kwa utaratibu na kwa umakini mkubwa. Msikilizaji wangu, kumbuka kwamba kipindi hewani ni Jungu la Lugha, tukielekea tamati, na Margaret Nekesa, kutokana na taarifa ambazo umekwisha zisoma, ni bayana kwamba sasa umewadia ule wakati wa mafuriko.
Naam.
Na niliangalia, nilifuatilia taarifa mbalimbali, nikaona watu, unajua kawaida tu kukiwa na wakati wa masika kama sasa hivi, watu kutoka maeneo ya Ziwa Victoria wanalia sana, maanake utapata kwamba maji yamefika hadi shingoni. Jana niliona wengi wakihama kutoka makwao, kuta kwamba mtu amepepa vyombo vyake vya kulalia, amevipepa na kwenda labda kuweka makao ama kambi katika kanisa iliyo karibu ama shule, na nikaona shule kadhaa zimefungwa.
Naam.
Kwa hivyo najua hili ni swala ambalo sidhani kama tutawahi pata suluhisho, manake Si mara ya kwanza kuona hali kama hiyo humu nchini, manake miaka ya nyuma watu wamelia, serikali inasema kwamba itatenga fedha fulani za labda kushughulikia majanga kama haya na mengine, lakini bado unapata kwamba ukiwadia wakati kama huo bado Wakenya wanalia, wanalalamika kwamba wanaangamia.
Naam, ni jambo la kuhuzunisha sana kwa sababu na ukizingatia kwamba ni wakati mgumu sana kwa taifa kuhusiana na kuna lile janga la maradhi ya korona na pia watu wanasumbuka na hali ya mafuriko. Kwa hivyo ni swala ngumu sana. Kwa hivyo serikali inafaa kusikia kilio cha wakazi wa maeneo ambayo yameshuhudia mafuriko, kwa sababu pia shule zimefunguliwa na baadhi ya shule zimeweza kufungwa kutokana na swala hilo nzima la mafuriko. Kwa hivyo pia ningependa kusihi sana mashirika yasiyo ya kijamii, yasiyo ya kiserikali, samahani, kuweza pia kujitokeza na kuweza kuwasaidia wakazi wa maeneo hayo. Hata pia watu binafsi najua wakati mwingi tunalilia tu serikali, lakini iwapo pia hakuna mtu ambaye ameguzwa na matukio ambayo yanatukia katika sehemu zile, akaweze kujitokeza na kuweza kusaidia wakazi wa maeneo hayo iwapo una uwezo.
Lakini tunajua kwamba siku zote kuna zile fedha labda zimetengwa, wanasema kwamba disaster management wazungu wenyewe, ya kwamba kuna hizo fedha unapata ya kwamba zimetengwa, serikali yenyewe imetenga hizo fedha zitumike wakati kama huo, wakati wa dharura na majanga kama haya. Lakini unagundua kwamba fedha kama hizi
Zinaishi.
zinapotelea mifuko ya viongozi fulani. Kwa hivyo hata kama mashirika ya kijamii yataingilia kati, sidhani kama wataweza wenyewe. Unajua hayo yanaingilia kati labda kusaidia serikali na kuendelea. Unajua mtu atakusaidia akiona ukijituma.
Naam.
Mtu hawezi ona kwamba umekaa tu hivi halafu akupe msaada wake.
Kwa hivyo tatizo ni serikali.
Tatizo ni serikali, na hili tatizo limekuwepo tangu kitambo, halijaanza leo hii, limekuwepo tangu kitambo, lakini unaambiwa kwamba hii ndo serikali yetu,
Na tunaishi na.
tuanze sisi kubadilika ndo angalau tuibadilishe serikali yetu, manake fedha zipo. Huwezi sema kwamba serikali ya Kenya haina fedha. Fedha ni nyingi, zingine watu wanatumia kufanya mambo ambayo ni ya ovyo. Na tukielekea tamati, labda jumbe mbili tatu.
Naam, nimepata jumbe kutoka kwake Abel Wekesa, ameniandikia katika mtandao wa Facebook akieleza kwamba amefurahishwa sana na mazungumzo ambayo tumeweza kuyazungumzia hapa kuhusiana na lile swala ambalo umeweza kutaja swala la yule msichana ambaye alibakwa, na amekashifu sana tendo hilo. Na pia ujumbe kutoka kwake, nimepata ujumbe kutoka kwake Kenneth Wekesa, anaeleza kwamba hakika serikali yetu inafaa kujitokeza na kuweza kuhakikisha kwamba wananchi wameweza kushughulikiwa kuhusiana na swala la mafuriko ambalo limeshuhudiwa katika eneo lao. Anaeleza kwamba katika eneo lao pia wameweza kukumbana na tatizo lilo hilo. Kwa hivyo anaomba serikali ikaweze kuingilia kati na kuachilia zile fedha ambazo wameahidi kwamba wametenga ili kuweza kushughulikia masuala ya dharura.
Naam, nakumbuka shule kadhaa zimefungwa kutokana na mafuriko na maji kuwa mengi. Na tukiangazia swala ambalo tulikuwa nalo kuangazia wanafunzi ambao walitia fora, ukiangalia gazeti la Taifa Leo la Jumatano tarehe 12 Mei mwaka 2021, taarifa ambayo ilikuwa imekolewa wino ilikuwa inasema kwamba waling'aa licha ya matatizo. Halafu nikafuatilia taarifa fulani ambayo ilinitia moyo kwamba kuna mtoto wa kike ambaye alikuwa na miaka mingapi vile, miaka 18, ambaye alifanya mtihani licha ya kwamba aliugua yale maradhi ya kansa, kisha akakatwa mguu wake, lakini alifanya mtihani na akapata alama ambayo inampeleka chuo kikuu moja kwa moja, licha ya kwamba aliugua labda akapoteza mwaka mzima akiwa nje akishughulikiwa na ugonjwa wake wa kansa, lakini mwisho wa siku alipata alama ambayo ni ya kupendeza. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba ulemavu huwezi ukakuzuia labda kuwafikia ama kufaulisha ndoto yako na kujituma zaidi katika mambo kama hayo. Ukiangalia gazeti hilo bado kuna wanafunzi wengi ambao wameng'aa licha ya kwamba walikuwa na ulemavu mbalimbali. Unapata mtu labda macho yake hayakuwa yanaona vizuri, alikuwa na matatizo ya macho, lakini bado ukiangalia alitia fora. Kama kuna Anaitwa Edgar Omoke, alipata alama ya A licha ya kwamba alikuwa na matatizo ya kuona. Kwa hivyo hilo ni jambo la kututia moyo sisi ambao tuna viungo vyote, macho yetu yanaona barabara, mikono tunayo, miguu tunayo, lakini bado tunaelewa ya kwamba hatuwezi afikia ndoto zetu, hatuwezi tia bidii.
Naam.
Na Nekesa, nilikuja gundua ya kwamba unajua kuna tofauti.
Naam.
Sisi binadamu tumeumbwa sawa, lakini tofauti yetu kuu ni bidii.
Naam.
Naam, yani inategemea bidii ambayo unaitia wewe ndo itakutofautisha wewe na mwenzako. Unajua tunaambiwa kwamba wote tumepewa nafasi sawa.
Naam.
Nafasi tunao sawa katika maisha ya kufanikisha chochote kile. Yani inategemea na bidii yako ambayo utaitia katika maisha ufanikiwe. Kwa hivyo kuwa maskini ama kuwa tajiri itategemea na bidii yako. Unaweza kuwa tajiri ama bado uwe maskini kama bidii yako hautaitilia maanani ama hutatia bidii zaidi.
Naam, kweli kabisa.
Naam, kwa hivyo tofauti kuu ya binadamu ni bidii.
Naam.
Licha ya kwamba tunayo nafasi sawa ya kutekeleza mambo mbalimbali katika maisha. Msikilizaji wangu, tunaelekea tamati. Na Nekesa, kuna mtu aliniambia kwamba pesa sio kila kitu, lakini kila kitu ni pesa. Hadi sasa hivi nazidi kuwaza
Naam. Pesa sio kila kitu, lakini kila kitu ni pesa.
ni pesa.
Na pia unajua kuna pale wanasema kwamba mwanzo wa maovu yote ni pesa.
Eti mwanzo wa maovu yote ni pesa.
Maovu yote ni pesa. Pesa ndio chanzo cha maovu yote katika ulimwengu huu. Kwa hivyo pia tunafaa kuwa na umakini sana ama kuweza kujitahadhari sana na tamaa ya pesa. Unaweza penda pesa sana na kisha ukajiingiza katika mambo yasiyofaa kwa sababu ya kutaka kupata zaidi. Na kwa hivyo pesa ni nzuri ndio, lakini pia tunafaa kumakinika sana ikizingatiwa kwamba ndio chanzo cha maovu yote katika ulimwengu huu.
Na mambo mazuri. Kwa hivyo mtu ukiwa na pesa nyingi, kuna uwezekano wa kwamba ukatende maovu mengi pia.
Upate zaidi.
Na msikilizaji, kufikia hapo naona kwamba muda wetu studioni umekamilika.
Na kabla tu tukamilishe kipindi, ningependa pia kutaja tu baadhi ya watahiniwa na kuwapongeza kwa kuweza kufanya bora katika mtihani wao.
Naam.
Kuna Lavenda ambaye alipata alama ya B katika shule ya wasichana Lugulu, ninampongeza sana kwa hilo. Na pia kuna Joy ambaye ingawa hakupata alama ya kumpeleka moja kwa moja katika chuo kikuu, lakini kwa kile ambacho ulikipata Joy, ninakupongeza na kukuambia kwamba safari bado na una uwezo na fursa nzuri sana kuweza kuhakikisha kwamba ndoto yako imeweza kutimia.
Naam, mambo mazuri kweli kweli. Nekesa, muda umekwisha studioni na sisi hatuna budi kutamatisha makala ya Jungu la Lugha siku hii ya leo.
Naam.
Ni washukuru wote ambao wametembea nasi, wametuma jumbe zao, licha ya kwamba hatujapata muda wa kusoma, tumepitia chache, lakini ahadi ni deni. Juma lijalo bado tutazidi kuzipitia. Nekesa, maneno yako ya mwisho tukiondoka studioni ni yapi?
Kama kawaida ningependa kuwahimiza wasikilizaji kwamba janga la korona lipo, na ulivyoeleza Kaka Tom kwamba yale korona, aina ya korona inayosambaa katika taifa la India limeweza kufika katika taifa hili. Kwa hivyo nahimiza kila mmoja aweze kuvaa barakoa, hakikishe umbali wa mita 1 na kuweza kuosha mikono kila wakati ili tukaweze kukomesha msambao wa maradhi haya ya korona.
Naam, shukran sana mwenzangu Margaret Nekesa kwa kutenga muda wako ili kuungana nami ili tufaulishe makala haya ya Jungu la Lugha, makala ambayo tunaangazia mambo mbalimbali kuhusiana na lugha yetu ashirafu ya Kiswahili. Langu ni kukushukuru sana hiyo msikilizaji kwa kufuatilia makala haya. Siku zote nakuambia kwamba hamna kupwa lisilo ukomo. Kufikia hapo nahitimisha Jungu la Lugha moja kwa moja katika mitandao yetu ya kijamii na kote kote. Kaka Tom Ogega nimekuwa na nahodha wako na nikiondoka na kuambia kwamba heri uchungu wa uzazi kuliko uchungu wa maradhi. Kuonana ni majaliwa, kwa heri kwa sasa.